Okay, yes, and welcome again. Today nataka tuendelee hapa kwenye huu mfumo wetu hapa. Nataka tuendelee na huu mfumo hapa. Sasa tulikuwa tumeangalia vipengele vingine vyote, tukaishia kwenye kipengele cha inventories. So today tunaendelea na kipengele cha medicine. Ni kipengele cha medicine hapa. Maana hapa tunafanya management yote ya dawa. Kwa hiyo kila users atakuwa anatumia kipengele anachotakiwa kukitumia. Sawa eh? Kwa mtu anayehusika na dawa anatumia kipengele cha dawa, anayehusika na front office anatumia front office, anayehusika na finance anatumia kipengele cha finance, anayehusika na mambo ya billing anatumia kipengele cha billing, anayetumika kuenroll madokta kama kuna HR, maana atakuwa anafanya management ya users hapo. Kama kuna mtu wa nini daktari, maana atakuwa anatumia kipengele cha prescription and diagnosis. Sorry, mtandao wangu uko chini hapa leo. This is the problem. Okay, sawa, hapo mtandao umeshakaa sawa. Sasa hapo hii kipengele naenda kuangalia leo ni kipengele cha medicine. So katika kipengele hiki cha medicine, kipengele cha medicine nataka tuangalie how we can manage medicines. Okay, nilikuwa naangalia mic kama iko sawa. Huko inapatikana vizuri. So kama hapa juu panavyoonyesha kuna medicine category, kuna medicine brand, kuna medicine kama medicine market list all medicine, kuna purchase medicine. Hii purchase medicine inatumika wakati kwa mfano dawa hizi hapa zilizopo, hizi dawa zimeisha. Kwa kama hizi dawa zimeisha, then tunafanyeje? Kama dawa zimeisha, then maana yake tunakuja tunazinunua, alafu tunakuja kuziongezea katika zile zilizopo. Kwa hiyo unaenda hapo kwenye sehemu ya purchase medicine. Kwa maana hapo utaenda kuongeza list ya dawa na buying price zake na maelezo mengine ambayo hiyo fomu husika itakuuliza hapo. Kwa hiyo hiki ndio kipengele cha medicine. Kwa hapa medicine category ndio utaweka category za dawa mlizonazo. Au kama kwa mfano hapa ukiingia utaona nimeweka kuna syrup na tablets. Kwa maana wewe utaweka medicine category kulingana na hospitali yenu utaratibu wake wa kuendesha ulivyo. Mtandao wangu leo uko chini sana. That's why vitu vina load mno. Kisa. Kwa hiyo hapa hii ndio sehemu ya purchase medicine. Kwa hiyo ukienda hapa sehemu ya purchase medicine, kwa hiyo ni purchase number yake. Then utaenda hapa hii sehemu imeandikwa action, then utasema purchase medicine kama kuna dawa imeisha. Purchase medicine hapo. Then utapata hii form ambayo utachagua dawa ambayo imeisha, labda hii Tylenol sijui. Alafu lot number yake ni box number ngapi, labda hiyo ndio lot number. Kwa labda nitaipa hiyo lot number 0045, expire date sio lazima kuijaza, lakini unaweza kuijaza. Haina hapa. Nilikwambia venye lazima ni venye nyota hivi nyekundu hivi, hivi lazima ujaze. Purchase price umenunua shilingi ngapi na buying price umenunua shilingi ngapi. Kwa hapa quantity umenunua dawa ngapi? Wewe umenunua dawa labda umenunua labda dawa 90. Kwa purchase price ya 2000 mara 90 inakuwa ni ngapi? 180,000. Kama kuna discount wamekupa utajaza hapo. Then net amount itakuwa hapo. Payment mode utapay by cash au by others, utaselect mwenyewe then utasave. Ukisha save hapo, maana data zitakuwa zimeingia kwenye mfumo na kiwango cha dawa hiki utakuta kimeongezeka kule, hakitakuwa kile kile ambacho kilikuwepo mara ya kwanza. Kwa hiyo ukija ukirudi hapo kwenye medicine utakuta kiwango cha dawa na chenyewe kimeongezeka. Huo ndo mfumo wetu. Okay. Ni shida ya mtandao hapa ndo inayoleta haya matatizo yote. Kwa maana hizo ndo purchases ambazo zimefanyika. Kwa hiyo ukienda hapa itakuonyesha used medicine, madawa ambayo yametumika utayaona hapo kwamba dawa gani na dawa gani zimetumika, zimetumika kiasi gani, utaziona kwenye hicho kipengele hapo. Okay.
Kwa dawa zilizotumika ni hizo hapo. Kwa hiyo itakwambia paracetamol hizo hapo, hiyo Tylenol sijui hizo hapo zimetumika sabla, used at prescription. Kwa hiyo inakuwa inatoa kwamba hizo zitumika lini na lini. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia kufanya mahesabu and management ya hizo dawa. Kwa hiyo ukija hapa kwenye medicine, mfano kuna dawa umezileta unataka uziongeze kwenye mfumo, unaenda kwenye kipengele kimeandikwa medicine hapa. Ukienda kipengele kimeandikwa medicine, utasema new medicine. Sasa new medicine maana itakuja fomu hapa kwa ajili ya kujaza hizo taarifa zenyewe ambazo zitakuwa zinahusiana na hiyo dawa. Na kumbuka hizi brand lazima uziongeze hapa sehemu ya brand. Category za dawa lazima uziongeze hapa, kwa sababu ukienda hapo kwenye sehemu ya category huwezi kuongeza category ikiwa hapa. Kwa hiyo lazima utaongeza hizo category hapa. Kwa hiyo medicine hapo utajaza the type of the medicine, the brand, buying price, selling price, if there is any side effect and prescription, you can add it here. Kwa hiyo baada ukishaongeza kwa mfano dawa hapa, mfano labda tuseme Panadol category yake labda ni tablet, alafu brand yake nitaweka tu hiyo Zenufa, alafu salt composition I don't know, zero, buying price is kwa kimoja kimoja, mnakuwa mnaangalia nyewe utaratibu wenu wa kuuza. Kama mnauza kimoja kimoja, mnauza kwa box, ni utaratibu wenu wa kuuza, maana ndio utaguide hapa kwamba hiyo buying price unapigia kwa kidonge kimoja kimoja au unapigia kwa packet. Kwa hiyo inategemeana. Selling price labda tunauza 1000. So unaona hapa hamna sehemu ya quantity. Quantity tunaenda kuongeza mbele hapa. Tuna add kwanza medicine zilizopo, then tunaenda kupurchase. Kwa hiyo tutaenda tuta purchase medicine hapa. Procedure za kufanya purchase ni zile zile ambazo tayari tulikuwa tumeshaziongea. Kwa hiyo sitakuwa naona haja tena kuendelea kurudia kufanya kitu kimoja. Kwa sababu hii dawa ukishaiongeza hapa huwezi ukapata quantity hapa. Kwa hiyo haiwezi kumpa mgonjwa. Ukienda kumpa mgonjwa itakwambia hii dawa imeisha hii. Mgonjwa hawezi kumassign hii dawa. Hizi data achana nazo, ni zilikuwa zimeingia muda tofauti na hizo data ni zake. Kwa hiyo utaenda tu hapa sehemu ya purchase medicine, then action, then uta purchase medicine, utachagua aina ya dawa ambayo unataka. Kitu ambacho tayari tumeshakiongea ili tusipoteze muda sehemu moja, twende kwenye kipengele kingine. Kipengele kingine ni kipengele cha patient. Hapa ndo unadili na wagonjwa hapa. Hapa unadili na wagonjwa kwenye hichi kipengele. Kwa maana hizi issue zote zinazohusiana na mgonjwa, taarifa za mgonjwa na nini zote zinahusika kwenye hichi kipengele hapa. Kipengele hichi ambacho kimeandikwa patients. Kwa kwenye kipengele hichi ambacho kimeandikwa patients, menu zake kuna patients, kuna case. Hapa case ndio ugonjwa. Alafu kuna kuhandle ugonjwa. Alafu kama patient admission maana yake unamlaza, maana yake unamuadmit na ndio hospitali pale kwamba unamwassign alazwe. Kwa hapa patients maana yake unasajili. Kwa mgonjwa cha kwanza akifika unaweza ukaenda direct kwenye case au ukaenda kwenye direct kwenye patients hapo. Kwa ukienda direct kwenye case hapo, nikisema new case, nikienda hapa nikasema new case, itakwambia select patients. Kwa maana mgonjwa lazima awe amesajiliwa kwanza.
Yote habari ya muda huu.
Kwema brother, habari?
Kuna simu ndefu na fupi hapo zipo nilianzaga.
Kinini?
Madesktop.
Desktop.
Hapo
Kuna li desktop sijui moja.
iko moja ziko mbili.
Ah, moja. Ngoja niangalie. Kwa hiyo huwezi uka assign case wala ukafanya hiyo case handler. Hiyo kwenye kesi hapo lazima uwe mgonjwa lazima asajiliwe kwanza, sababu mfumo hauwezi ukashughulika na mtu ambaye hajasajiliwa. Kwa mfano hapa tukienda kwenye sehemu ya case handler, hapa kwenye case handler maana ndio unaweza ukamtengeneza mgonjwa ambaye hajasajiliwa, lakini ni vile vile ni sawa na kwenda huko kwenye patients. Kwa the best way, enda hapa kwenye sehemu ya patients, Nenda sehemu ya patients hapa, alafu add new patients. Add new patients hapa. Hiyo hapo sehemu ya email unaweza ukaweka email yoyote. Kwa hiyo utaingiza hapo jina lake na taarifa zake huyo mgonjwa, namba ya simu na password. Hizi zitamsaidia huyu mgonjwa. Kwa mfano siku anataka taarifa zake, anakuwa anaingia mwenyewe kwenye mfumo moja kwa moja kule, anapata taarifa zake. Kwa ukishajaza hizi taarifa utapata mgonjwa ambaye mgonjwa ukishamsave atakuja atatokea mgonjwa kama huyo ambaye nimemsave mimi tayari nishamsave. Kwa hiyo ili tutengeneze data nyingi ambazo hazina kazi, usirudie kujaza taarifa. Kwa mgonjwa atatokea kama hivi. Sasa huyu mgonjwa nataka nimuassign kwa daktari. Kwa hiyo nitaenda nitasema hapa case, then nitasema case, alafu nitatengeneza new case. Sasa huyu mgonjwa siwezi nikamtengenezea case mara mbili. Tayari huyu ameshakuwa assigned kwa daktari. Kwa hiyo kushughulika na huyu mgonjwa, daktari tayari tumeshamuassign kwamba anakuwa ni mgonjwa wake. Kwa hiyo select patients hapa, mimi kwangu itanigomea, alafu nita select doctors. Doctor kwako watakuwa wengi kulingana na madaktari ulionao. Then utamchagua doctor wako mmoja. Then utachagua the case date ni lini, ni leo tarehe 6. Okay, saa ngapi? Hapa chini hapa unaona hapa inauliza saa ngapi? Labda saa 7 PM. Then namba ya simu utajaza hapo. Then utajaza na gharama za kumuonea daktari na maelezo mengine yote ya ziada. Utasema save sasa, sio kabonyeza cancel. Ukisha save, maana huyu mgonjwa kitakachofanyika, huyu mgonjwa Arnold tunamwassign huyu mgonjwa kwenda kwa huyu daktari. Kwa daktari mwingine aweza kumuona huyu mgonjwa. Kwa daktari ataingia kwenye mfumo, akienda sehemu ya patients, daktari atamuona wagonjwa waliomwassign yeye ni huyu hapa. Kwa hiyo inakuwa imeenda kwa utaratibu kama huo. Okay. Kwa sasa hicho kipengele cha patients. Kwa hiyo kisha muassign hapa daktari huyu mgonjwa, daktari huko mbele kote wanakuwa wanaona taarifa za huyu mgonjwa. Sijui maabara, sijui wapi, wote walio assign huyu mgonjwa watakuwa wanaweza kumuona. Hiki kipengele cha pathology sasa hicho tuachane nacho. Hii sehemu ya reports si kipengele kwa sababu kwa hakihitajiki kwenu, tukiachane nacho. Twende sehemu ya reports. Hapa unaandaa new investigation report, kama kuna taarifa yoyote ya uchunguzi sijui na nini ndio unaiweka hapa. Kwa kama kuna taarifa yoyote ya ziada ambayo inatakiwa kwa mgonjwa unaweka hapo, una select doctor kwamba uchunguzi wake umekamilika au hujakamilika, unaweza kusema not solved, the date is today, the title, weka hivyo hivyo. The title hapo wake unaweza kaweka labda uchunguzi labda wa sumu, kwa mark the problem haijawa solved. Ukiweka kutaka kufanya attachment yoyote labda ya document ya huo uchunguzi imetoka mahali, then utabonyeza kwenye aka kapeni aka, then utaenda utatafuta hiyo document, then baada hapo utaisave. Sasa mimi sitaki kuisave, haina kazi. Kwa mpaka hapo mfumo unafanya kazi kama mlivyokuwa mnahitaji. Kama uko na swali lolote, basi unaweza kanijia kwa moja kwa moja au kwa namna yoyote ambayo itakuwa sawa. Thank you for watching and have a nice time.